Source of income.
This is where I bring you diverse farming stories from across the country that get to show you what is happening on the ground in the farming sector.
What does it take for this plant to grow the way it has?
In cherry tomatoes is not that rocket science.
The main challenge of this business is consistency of supply.
Lengo letu la kuanzisha kikundi hiki ilikuwa ni kubuni ajira na kuondoa umaskini kati yetu.
Stay tuned to Youth in Agriculture right here on KTN News.
Kindly introduce yourself and give us your story.
Peter Nganga.
Margaret Afandi.
Hidaya Wanjiru.
What actually happened?
The moment you enter that country, from the airport, you sense danger.
I lost goods worth over 7 million.
Nawindwa na magaidi, wananithreaten na serikali pia.
What was your worst experience while there?
I started abusing substance.
It was the worst thing ever.
Ni vipi uliwezwa ukatapeliwa na mpango wa kando?
Nilimchukua nikampeleka Utalii College.
For full story, stay tuned. As always, I'm your host, Jao Msumba.
KTN News. Get the whole story.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye Dira ya Wiki. Chama cha Jubilee kimemsimamisha kazi kwa muda naibu mwenyekiti wake David Murathe na katibu mkuu Jeremiah Kioni. Kamati kuu ya chama imemteua Adan Keynan kuwa naibu mwenyekiti na Kanini Kega kuwa kaimu katibu mkuu, huku kamati hiyo ikianza mchakato wa kugura kwenye muungano wa Azimio. Mwanahabari Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Siku chache baada ya wajumbe 30 wa chama cha Jubilee kufanya kikao na Rais William Ruto Ikulu, migawanyiko kwenye chama hicho imejitokeza na huenda wakagura na kuunga mkono Rais William Ruto. Ijumaa nipe nikupe, yani nani anayeongoza chama kati ya muungano wa Kenya Kwanza na Azimio ukijitokeza. Baada ya kamati kuu ya chama NEC kufanya mkutano, kamati hiyo imemsimamisha kazi David Murathe kama naibu mwenyekiti, Jeremiah Kioni kama katibu mkuu na Kagwe Wanjohi kama mweka hazina, na nafasi hizo kuchukuliwa na Kanini Kega kama katibu mkuu, Adan Keynan kama naibu mwenyekiti na Rachel Nyamai kama mweka hazina. Vilevile NEC imewafungulia mashtaka watatu hao na kutaka kamati inayohusika na nidhamu kushughulikia swala hilo kabla ya kuwaondoa chamani kama katiba ya chama inavyodokeza.
Sababu mojawapo ambayo imefanya Jeremiah Kioni akuwe suspended ni kwenda kuongea maneno ambayo sio msimamo wa chama. Sisi kama Jubilee hatuungi mkono mambo ya masufuria, mambo ya maandamano, mambo ya mabaraza.
Na si hayo tu, miezi 6 ijayo huenda Jubilee ikatia sahihi mkataba na muungano wa Kenya Kwanza. Kulingana na NEC, kutakuwa na kongamano la wajumbe wa chama hicho kuafikia haya.
The National Executive Committee engages with the ruling coalition on the possibility of creating a working cooperation arrangement with it.
Hata hivyo, katibu mkuu anayeondolewa Jeremiah Kioni amesema mkutano huo waliofanya si halali. Kioni akisema kuwa tayari wajumbe wanne, Sabina Chege, Adan Keynan, seneta wa Isiolo Fatuma Dulo na Kanini Kega, walikuwa tayari wamepokea barua za nidhamu kwa kufika Ikulu walivyotumiwa na Kioni. Vuta ni kuvute, yani nani anayemiliki chama ikijitokeza kati ya wale wanaoonekana kumezea mate serikali na wale wanaounga mkono kinara wa Azimio Raila Odinga, kila mmoja akisema ndiye jogoo la chama. Kulingana na makubaliano ya vyama ndani ya Azimio, Chama chaweza kujiondoa kwenye muungano huo miezi mitatu baada ya uchaguzi. Macho yote yakiwa kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mwelekeo atakaochukua kwenye nipe nikupe hii. Daniel Kariuki, KTN News.
Na huku usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza ukiendelea wiki hii, suala la ukosefu wa karo linaendelea kutishia ndoto za wanafunzi wengi werevu kutoka familia maskini ambao licha ya kupata alama za kuridhisha na kupata mialiko kutoka kwa shule maarufu hapa nchini, mamia ya wanafunzi hao wameripotiwa kukosa matumaini kabisa baada ya kukosa karo na fedha za kuyashughulikia mahitaji mengine. Mwanahabari Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Hawa ni wanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Biombe SDA katika kaunti ya Kisii. Miongoni mwao ni Emma Mora aliyepata alama 371 kwenye mtihani wa KCPE mwaka jana na kupata mwaliko wa kujiunga na shule ya taifa ya wasichana ya Kereri iliyoko kaunti ya Kisii. Lakini kutokana na hali kwamba hana karo, ameamua kurudia darasa la 8. Hata hivyo, Mora anasema yupo tayari kujiunga na kidato cha kwanza iwapo atapata mfadhili.
I live with my grandmother who is sick. She is jobless and she couldn't offer to take me to any school.
Na wakati ule kabla ya shule wanafunzi kwenda shuleni, tulikuwa tumejaza nakala nyingi za usaidizi, lakini jambo la kushangaza ni kwamba hajapata usaidizi wowote.
Katika kaunti ya Kisumu yupo Movin Pondo anayejizatiti kwa matumaini kwamba hatua zake za leo zitamfikisha kesho iwapo atapata nafasi ya kujiunga na shule ya wavulana ya Maranda. Hii ni baada ya kupata alama za kuridhisha kwenye mtihani wake wa KCPE. Mwaliko wa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya Maranda ulimpa matumaini kwamba safari yake kuelekea ufanisi ilikuwa imeanza. Ingawa amekuwa akijikakamua kufanya kazi za sulubu kama vile kuhudumu kwenye kinyozi, ameanza kuyapoteza matumaini na kukata tamaa.
Hii nafasi ya kwenda Maranda ndio nafasi ya pekee juu mimi mwenyewe nina hofu kwamba nisipo ripoti shuleni hapo wiki kesho, nafasi langu inaweza chukuliwa na wanafunzi wengine.
Kisha yupo Gift Nabwire aliyepata alama 392 na kuitwa katika shule ya wasichana ya Lugulu iliyoko kaunti ya Bungoma, lakini mamake mzazi hana uwezo. Alistahili kujiunga na kidato cha kwanza mnamo Februari tarehe 6, lakini mambo yakawa magumu.
I'm calling for financial support from anyone who can help me so that I may be able to pursue my dream of becoming a lawyer, because I feel like it is shattered when I don't go to secondary school.
Tulikuwa tunategemea baba yake, lakini ilipofika last year mwezi wa 10 baba yake akakufa mtoto anapokaribia kufanya exam.
Naye Rose Atieno Odhiambo anastahili kujiunga na shule ya wasichana ya Asumbi, lakini ndoto yake inakabiliwa na sitofahamu. Sasa matumaini yake ni kupata ufadhili au msaada wowote utakaomwezesha kujiunga na kidato cha kwanza.
I can't go to Asumbi because my parents still can't raise the fee.
Na kwa sasa bado sioni nikifanikiwa yeye kwenda shule.
Simulizi za wanafunzi hawa zinachora taswira ya changamoto zinazowakumba wazazi kutokana na ugumu wa kupata karo.
Na nimeitwa Nyamira Girls High School. Sababu siwezi enda ni kuwa pesa, hakuna school fees.
Sina kazi, kazi ya kufua ndio nafua ndio nipate. Saa zingine nakosa, saa zingine hata naweza enda hata siku mbili tatu nakuja kama sina kitu.
Kuanzia mialiko kutoka shule za taifa za Maranda School, Lugulu Girls, Asumbi Girls, Nyamira Girls na Kereri Girls, ni wazi kwamba wanafunzi hawa ni werevu, ila huenda ndoto zao zikazimwa kutokana na umasikini. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, hatimaye maiti aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha imesafirishwa hadi nyumbani kwake katika kijiji cha Umiru huko Yala, eneo bunge la Gem, kaunti ya Siaya. Mwili wa mwenda zake ulipokelewa na mamia wenyeji sehemu ya Yala na maeneo mengine ya nchi kabla ya ibada ya mazishi ya Profesa Magoha kuandaliwa katika uwanja wa chuo cha Odera Akango kumradhi, katika mji wa Yala. Mwanahabari Bramwell Bwire na maelezo zaidi.
Mwendo wa saa 7:50 mchana katika uwanja wa shule ya msingi ya Yala Township, ndege ya Kenya Air Force One ilitua. Abiria wa ndege hiyo wakiwa familia ya karibu sana na Profesa George Magoha, ikiongozwa na mkewe Barbara Magoha. Kwa kawaida ndege hii huwa ni moja kati anazotumia rais wa taifa. Mwili wa Profesa Magoha ukiondolewa moja kwa moja na kuingizwa kwenye gari maalum la kusafirisha wafu. Bendi ya shule ya upili ya Starehe ikiwaongoza wanakwaya wa kanisa Katoliki na mamia ya wenyeji kwenye msafara wa moja kwa moja hadi shule ya upili ya St Mary's Yala. Wakiwa wamepiga foleni mbili za kutoa heshima ya mwisho, wanafunzi wa shule ya upili ya St Mary's wakikariri shairi na kuimba nyimbo za kuomboleza wakimtaja baadhi ya kumbukizi za Profesa Magoha. Ombi spesheli likatolewa hapa kwa mara ya kwanza tangu kuwasili kwa mwili wa Profesa Magoha. Baada ya dakika 15 hivi, safari ya kupeleka mwili wa Profesa Magoha nyumbani kwake ikang'oa nanga. Ni msafara wa magari pamoja na halaiki ya watu, ishara ya mapenzi yao kwa mwenda zake. Hatimaye mwili huo ukawasili kwake nyumbani Umiru Yala. Kati ya viongozi wanaotarajiwa kuhudhuria ibada hiyo ni kinara wa ODM Raila Odinga na waziri 8 waliohudumu katika serikali ya awali na wanaohudumu katika serikali ya sasa. Ibada ya mwisho itaandaliwa kwenye chuo cha Odera Kang'o kabla ya mazishi yake hapo kesho nyumbani kwake. Bramwell Bwire, KTN News, Yala, kaunti ya Siaya.
Kwingineko, zaidi ya familia 1000 katika maeneo ya Ramada na Marafa, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, zinakabiliwa na njaa na zimenufaika na msaada wa chakula kutoka kwa kanisa la Baptist Chapel. Wakazi wanaitaka serikali kupeleka chakula zaidi cha misaada eneo hilo, idadi ya waathiriwa wa njaa ikiendelea kuongezeka kila uchao kutokana na makali ya kiangazi.
Si John? John ndio mwenyewe bwana. Ametusubiri akatuambia tuje hapa. So we had estimated that we'll give about 500 families here, and the number seems to have gone up to about 750 people. This area is a very needy area and badly affected by the failure of rains that has not been enough in this community and many other communities of Kenya.
Kusema ile kweli, tuko na challenge ya ukame ambayo imekithiri katika eneo letu na hata tuseme kama Kenya mzima kwa ujumla. Na saa hii kwa sasa serikali inaweza kuangazia kusajili wakulima na ile subsidy fertilizer.
Chakula hiki kitasaidia kama muda wa wiki moja. Kwa hivyo nasema ni asante walioleta, Mungu awabariki kwa kutoa, kwa kutusaidia sisi kama jamii wa Baptist.
Kiangazi kilikaa kwa miaka 3 na hivi bado hakujanyesha. Kwa hivyo tunazidi mkaweze kutukumbuka tena watumishi wa Mungu kutoka kanisa la Pefa.
Maji ile ambayo inatoka hapa ni area ambayo inasaviwa na Kadzandani water. Sasa serikali naomba kwamba wawe karibu na vile visima, manake wakati wa ukame huwa kuna shida nyingi sana.
Kampuni za ulinzi hapa nchini zimeelezea kutamaushwa kwao na hatua ya mamlaka ya kudhibiti sekta hiyo kuidhinisha tu kampuni 500 kati ya 2000 ambazo zinaendesha shughuli hapa nchini. Onyo limefuatia hatua ya kuondolewa mahakamani kwa kesi ambayo ilikuwa ikipinga chapisho la gazeti rasmi la serikali lililochapishwa na mamlaka ya kudhibiti kampuni binafsi za usalama. Sasa mwenyekiti wa chama cha walinzi binafsi Cosmas Mutava ameonya kwamba hatua hiyo itavuruga sekta ya usalama na ulinzi nchini.
Mzozo unatokota miongoni mwa kampuni za walinzi binafsi kutokana na kile kinachotajwa na kampuni hizo kwa ukosefu wa uwazi na mwongozo thabiti wa kusajili na kuidhinisha kampuni za walinzi binafsi. Mwenyekiti wa chama cha walinzi binafsi PSIA Cosmas Mutava anasema hatua ya mamlaka ya kusajili na kudhibiti sekta ya huduma za ulinzi na usalama PSRA kusajili na kuidhinisha tu kampuni 500 kati ya zaidi ya kampuni 2000 inatisha kuyumbisha sekta hiyo.
There is this issue of licensing, which everybody is talking about, which is good, and we are supporting the licensing. The only thing that we are talking about is the mode of licensing. The process should be transparent. The structures should be there so that everybody knows what to do and the applications. And even the fees to be paid for one to be licensed.
Kupitia gazeti rasmi la serikali lililochapishwa mnamo Januari tarehe 3 mwaka huu, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kudhibiti kampuni binafsi za ulinzi na usalama Fazul Mohamed aliidhinisha tu kampuni chache miongoni mwa nyingi ambazo zimekuwa zikiendesha shughuli zao humu nchini.
It is important to note that we have 2,000 private security firms who are offering employment to over 1.2 million guards and personnel in the sector. And to train these people, and especially the ones who are already working, is not that easy. So we need to come up with accredited institutions as per the Act. Come up with accredited institutions, come up with the TOTs, and also the curriculum.
Ingawa kesi iliwasilishwa mahakamani kulipinga gazeti hilo la serikali, mnamo Januari tarehe 23 walalamishi watatu waliandikia mahakama kuifahamisha kwamba wangetaka kesi hiyo iondolewe mahakamani, hali iliyochukuliwa kuwa makubaliano na muafaka miongoni mwa wadau. Shadrack Miti, KTN News.
Vijana wamehimizwa kushirikiana na wawekezaji katika masuala ya biashara na ujasiriamali ili kuwawezesha kujikimu kimaisha. Akizungumza na waandishi wa habari hapa Nairobi baada ya kuzindua awamu ya pili ya warsha ya Memon Enterprise Summit, mdau mkuu Shahidi Yakub alisema kuwa wako tayari kufanya kazi na vijana ili kutimiza matakwa yao.
This summit, we had the investor panel where we were able to reinvest into an upcoming business. And we are looking at continuously taking this initiative and this program to support the youth. The youth have fantastic ideas. They unfortunately don't have the means to which or the network to take those ideas to the investors. So this is our initiative to reignite that passion, number one, and number two, to bridge the gap between the investor and the youth who have the ideas. And because of all these innovations that they have, some of the innovations are game changer innovations that it's not only about business, it's also about overall the community and the environment. Some of the ideas that we got in this summit were just mind-blowing, how these youth can think about solutions that in the long term or in the long run really support the community, support the environment.
Na serikali ya kaunti ya Kiambu imeanzisha mpango wa madhubuti wa kufufua sekta ya afya ambayo kwa muda mrefu imekumbwa na changamoto za miundombinu duni, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa dawa za kutosha na vilevile wahudumu wa afya wachache. Gavana Kimani Wamatangi amewaonya wahudumu